Tutasoma tu verse moja kisha tutaenda Matendo ya Mitume. Mathayo 12 20 38 inasema, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka turudie tena. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Hata tusiendelee zaidi ya hapo, twende Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume tutasoma kifungu cha 4 mstari tutaanza mstari wa 13. Acts of the Apostles chapter number 4 beginning from verse 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu na tuwatishe, wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina hili la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponya ulipita miaka 40. Our Heavenly Father, we thank you for yet another opportunity that you have given us that we may share the bread of life, the living word that you have given us this morning. Tunakushukuru maana wewe ni Mungu na uko pamoja nasi kwa ajili ya kunena nasi. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, nitumie kwa utukufu wa jina lako. Ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya siku ya leo tunaenda kujifunza kitu kidogo with a title ama topic yetu siku ya leo inaitwa ishara dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wazungu inaitwa a notable sign. Kwa Waswahili ni ishara iliyo dhahiri ama kitu ambacho hakiwezi kikafichika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya ama kutembea na ishara ambayo haiwezi kufichika. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma katika kitabu cha Mathayo mahali Biblia inasema ya kwamba na watu wakaja kwa Yesu na wakamwambia, Mwalimu, twataka kuona ishara kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu aliendelea pale chini akawaeleza, akawaambia ya kwamba hakuna ishara nyingine mtaona isipokuwa ishara ya Yona ambayo ni ya kufa siku tatu na kufufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kimoja nimekuja kutambua katika hii maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii maisha kama hauna chochote unaweza ukaonyesha, pia unaweza ukakosa sauti ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikipeana mfano, hata kama uko na kifua kubwa, hata kama uko na ndevu vizuri, hata kama uko na sauti nzito na hauna kitu kwa mfuko. Tuseme wewe ni baba pale nyumbani, you are very masculine, uko na nguvu, uko na ndevu, uko na sauti nzito kama mwanaume vizuri, Lakini hauna pesa, unaonekananga kama kisirani, kichukizo. Bwana Yesu asifiwe sana. I am trying to say, unless you have something to show, even if you speak about it, haitakuwa na impact yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unless ukuwe na ishara ambayo unaweza kuonyesha as an evidence. Bwana Yesu asifiwe sana. Continue ukienda, hata kama umebeba, hata kama mtoto wako amefanyiwa nini, hata kama wewe mwenyewe umefanyiwa nini, unless you have something that you can show as evidence, hauwezi ukapata haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda hata kama ni mali yako imeibiwa, piga picha, onyesha kama ni mtu alikukoni, onyesha statement ya kwamba huyu mtu alinikoni 20,000 and this is the evidence. I am trying to tell you that except that you have a notable sign, except that you have an evidence, hata katika hii wokovu tunayotembea, hata kama hata huyu Mungu tunayemwabudu, except that we have an evidence, except that we can show, except that we can show a notable sign that nobody can deny, no matter how powerful God is, no matter how we preach about him, if we have nothing to show, it is of no impact. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi umeokoka miaka 20, hata kama uliokoka 1981, lakini hauna chochote cha kuonyesha ambacho huyo Mungu wako anaweza kufanya, unaweza ukasubiria miaka 100 na hatutawahi kuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaja kwa Yesu akamwambia ya kwamba sisi tunataka kuona ishara kutoka kwako. Biblia inasema ya kwamba Bartimayo akaja kwa Yesu, akaja ni Bartimayo ama ni Nikodemo, Nicodemus akaja kwa Yesu akamwambia, wewe ni mtumishi wa Mungu, tumekujua ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Mambo unayoyafanya hakuna awezaye kuyafanya isipokuwa ametoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tuko Wakristo 80%, nafikiri hata sasa hivi tunaenda 90% of the world's population. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mtu amesikia neno, kila mtu amejua Biblia, kila mtu ameona wahubiri wakihubiri, lakini bado kuna watu wanasema ya kwamba kanisa ni upuzi, wachungaji ni wakora, hiki ni hiki. Kwa sababu gani? Kanisa tuliyo nayo imekosa ishara, evidence. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zile zenye ziko zingine ni za kajanja, za kubangaiza, kuja ukiwa hivi alafu tuseme umepokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma Matendo ya Mitume, Petro na Yohana walipojawa na nguvu, walipojazwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema wakatoka nje wakaanza kuhubiri. Walipokuwa wakihubiri, ishara na miujiza zikaanza kutendeka. Let me tell you something, mtu anatamaningi kuona kuliko kuambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku za leo unatamani majirani waokoke, unatamani watu wa nyumbani waokoke, lakini ndani yako hakuna ishara yoyote ya kwamba una Mungu isipokuwa kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauna kitu yoyote ambayo si ya kuambiwa inaweza onekana, utahubiri miaka 100. Yesu asifiwe. Kama hakuna kitu naweza kuona kwako, mimi mwenyewe nikajihubiria ya kwamba ni kweli una Mungu. Wakati Nikodemo alikuja, alimwambia Yesu mwenyewe, yale mambo unayoyafanya hayawezi isipokuwa una Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunang'ang'ana mpaka tunakosana na watu wa nyumbani, ndugu zetu na dada zetu, kwa nini wewe uende kanisani? Kwa nini wewe mkora? Na akikuangalia hata wewe mkora. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu tunataka watu waokoke kanisani, wajae, tukue wengi, lakini we have no sign. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you know one sign? Do you know ishara moja inaweza ikaleta impact ambayo 1000 sermons haiwezi kuleta? Bwana Yesu asifiwe. Hata saa hii tuko hapa, nikiwaambia tuchange shilingi 1,000 tutasumbuana, lakini nikifanya ishara hapa na niwaambie atakaye kanyanga wa kwanza hapa atapokea milioni wiki hii, na niwaonyeshe example, kila mtu atatamani, hata kukopa utakopa. Why? Kwa sababu ulichokuwa unataka ni ishara ambayo inaweza ikathibitika, ni kitu ambacho unaweza ukathibitisha ni kweli hiki kitu kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunatamani watu waokoke, lakini tulichonacho ni maneno peke yake, hatuna ishara. Biblia inasema ya kwamba ishara na miujiza zitawafuata wale waaminio. Mimi najiuliza swali moja, mbona sisi tunaamini na bado ishara hazijaanza kutufuata? Bwana Yesu asifiwe sana. Uko na miaka ngapi kutoka uanze kuamini? Ina maana kwamba tunakuja kanisa, tunaimba sifa, tunaabudu, lakini bado hatujaamini. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale ambao wanaamini wanafuatwa, si wanafuata, wanafuatwa na ishara na miujiza. Nataka nikuulize, katika maisha yako kufikia sasa, umeona ishara ngapi, miujiza ngapi, ni mambo ngapi ambayo yamekushangaza, ambayo haukuyaweza wewe mwenyewe? Unaweza ukasema ya kwamba huyu ni Mungu tu, na hata jirani akiwa kando anaweza akasema isipokuwa ni Mungu, huyu dada hangekuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunapenda sana, ni wakati wa ushuhuda, nikaenda Kitui na nikarudi salama. Mpendwa, nataka nikwambie ushuhuda wa Mkristo ni kitu ambacho hata jirani yako akiwa anaangalia anaweza sema tulimroga, tukamtumia mapepo, tukajaribu kumwangusha, tukajaribu kumfilisisha, lakini ikashindikana. Je, kwani huyu mtu ana Mungu wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Petro na Yohana wakatoka, wakahubiri, wakapata kiwete pale mlangoni, wakasema kwa jina la Yesu Kristo, amka na uende. Huyo akachomoka, wakaenda wakapata wagonjwa au wakapona, wakapata walemavu au wakasimama, wakapata na wafu, wote wakafufuliwa. Biblia inasema ya kwamba ikafika mahali wakakosa attention, kukakuwa na tension in the whole Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku za leo tunatafuta attention of the masses, lakini tumebeba excellence of speech, tumebeba nyimbo nzuri zile za usisikize sauti, sikiliza ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema ya kwamba tunapigwa vita, tukitaka kutoka tunapigwa vita. My dear, wacha hao wanakupiga vita wakupige vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ungebeba ishara, ishara moja peke yake inaweza kufanya hao wanaokupiga vita wakuogope wao wenyewe. They can advise themselves. There is no need to waste our resources fighting this man. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro na Yohana wameingia katika kijiji, wakahubiri, wakapiga injili, ishara zikawafuata. Biblia inasema ya kwamba wakashauriana makuhani. Watu wengine tunafikiria kwamba vita vitatoka mbali. Makuhani ambao ni Wakristo ndio walikuwa wa kwanza kuanza kukamata Petro, wanawaweka ndani, lakini walipowaweka ndani Biblia inasema ya kwamba wakawafungia pale na wakaenda zao, lakini kesho yake wakaja wakapata hawako. Bwana Yesu asifiwe sana. Milango imefungwa vizuri, kila kitu iko salama vile vile, lakini hawako ndani. Na walipoulizia wakaambiwa vijana wako pale Karama wanapiga injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakakaa chini tena wakashauriana, tuwafanyie nini? Mahali tunasoma Matendo ya Mitume pale mstari wa kifungu cha 4 mstari wa 13. Biblia inasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikuulize swali moja. Ni kitu gani katika maisha yako kinaweza kukutangaza bila wewe kuongea ya kwamba una Mungu? Biblia inasema ya kwamba walipowaangalia wakaona kitu ya kwanza ni illiterate, hawajasoma. Kwa hiyo hatuwezi sema ni masomo imewafikisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wakawaangalia wakaona hawana maarifa, hawana simu ya smartphone, hawajasoma vitabu, hawajasoma chochote, yaani ni ndundundu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kile wamebeba kinaonekana wazi. Wakijaribu kuangalia wanaona hao watu hawajasoma, wanaona hawana kazi nzuri, lakini kuna kitu ambacho we cannot deny. Hawa watu wamefanya kitu ambacho hakiwezi fichika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Siku za leo tunalaumu wazazi, hakunipeleka shule, hakufanya chochote. Hawa jamaa walibadilisha dunia yao, lakini hawakuwa na masomo. They affected their generation, lakini hawakuwa na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa na Yesu. Unaweza kuwa hauna masomo, unaweza kuwa hauna pesa, unaweza kuwa, Biblia inasema ya kwamba walimwambia yule kiwete, hatuna fedha, hatuna silver, hatuna chochote, lakini kwa jina la Yesu. Kwani hata kama huna pesa, hauna jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu ni kubwa kuliko pesa. We give excuses. Wakati mwingine wanasema ministry inataka pesa. Wacha nikwambie, pesa ziko kwa mifuko ya watu, but what do you have? Bwana Yesu asifiwe. Maana ukifanya tu ishara moja moja, hautaitisha watu pesa ya kufanya huduma, hautaitisha. Utakuwa unataka kufanya nini tukufanyie? Unataka nini tukufanye? Unataka nini tukufanye? Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Because you have shown a notable sign. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. When you carry a notable sign, you don't have to answer yourself. When people ask you questions, you don't have to ask to answer them. They will answer themselves. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati umebeba ishara inayoonekana, you don't have to fight for yourself. Watu wakisema ya kwamba hautaitwa, hautakaa kujitetea, useme ya kwamba bwana, watu wananipiga vita, utasimama kando, watajionea wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakaa kila wakati kujipigania, mimi nimeokoka, mimi sitaki upuzi, mimi sitaki hiki. Nataka nikwambie leo mpendwa, wewe beba Yesu tu, beba tu jina la Yesu, and you will not have to fight for yourself anymore. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine hata kanisani, bwana mimi siheshimiwi, bwana mimi sipatiwi, bwana mimi, my dear, fanya kitu ambayo haiwezi kufichika, utasimamishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya kitu ambayo haiwezi kufichika. Ukisoma pale chini 16 inasema wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa kwao, imefanywa na wao, wala hatuwezi kuikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unababaishana na watu kwa sababu haujabeba kitu chochote ambacho kinaweza kukutambulisha bila ya wewe kujieleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapigana na watu, vita vingine ni vya kuachana navyo. Siku ya leo tukianza vita hapa, mtu mmoja anapiga mwenzake, you don't have to fight yourself. When you stand, kile ambacho unafanya kitaongea zaidi ya kile ambacho unaweza sema mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale nyumbani, it is not a must ukajitetea, mimi ni mwokovu, mimi yani tumekuwa watu ambao tunatetea Mungu, tukasahau ya kwamba Mungu ndiye mtetezi wetu. Kuna watu wanasema tumtetee Yesu, tumtetee Mungu. Wewe unateteaje kamanda? Yesu asifiwe sana. Our God is a mighty warrior. Our God is a fighter. Our God is a mighty God, a God of majesty. Mungu mpiganaji vita hodari. Kwa hivyo akiwa ndani yako, si lazima ukamtetea, mwambie ajitetee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kweli una Mungu, simama na uambie Mungu, ukiaibika ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi aibu. Ile siku utawahi dare God, umwambie, do you know God, I live for your purpose. Do you know I live for your glory? You remember? You know I am your servant. So when this thing fails, it is not me. The Bible says that it is ni Yesu anayeishi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maisha ninayoishi ni Yesu aliye ndani yangu. Kwa hivyo tukiaibika na Yesu, Mungu naonaje hiyo story? Ataangalia aseme siwezi kujiaibisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Mungu wetu si Mungu wa kutetewa. Mungu wetu ni Mungu wa kujitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita na vikwazo ambavyo vinakumba Injili na kanisa ni kwa sababu tunataka kumtetea Mungu wakati Mungu mwenyewe anaweza na uwezo mkubwa wa kujitetea.
Tutawafanyia nini? Kwa sababu ukifanya ishara ambayo inaonekana huwa ina cause attention. It attracts attention. Saa hii ukikuwa mchungaji mkubwa mwenye ishara, vituko, mambo makubwa, you will attract the attention even of the government. Bwana Yesu asifiwe sana. Greatness attracts attention. Ukuu unavutia attention ya watu wakubwa, attention ya serikali, attention ya watu ambao wanajisikianga wao ndio kusema. Ukikuwa a threat to the demonic world, watakaa kikao kwa sababu yako. Wajiulize, aka kanabii kanatokea Kongowea, what can we do? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wakaulizana, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri hawa watu kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijitetee mpendwa, beba Mungu ambaye anaweza kujitetea, na wanapokupiga vita, simama, onyesha ishara ya kwamba una Mungu. Biblia inasema ya kwamba wakati Farao aliita Musa, akamuuliza ati unasemaje kijana? Akamwambia nimetumwa na Mungu, akaniambia nitoe wanangu wana wa Israeli kutoka utumwani. Akawaambia wewe ni nani? Akaita waganga wake, akawaambia unajua mimi ni nani? Wakaangusha manyoka. Biblia inasema ya kwamba Musa hakushtuka. Why? Because he knew that he carried a God who can do something greater than what Pharaoh is doing. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, katika haya maisha ni karata, weka niweke, na kama ukiwekewa huwezi kuweka, wewe songea tu, kaa mbali na huyo mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Farao alileta waganga wakaangusha nyoka, Musa alisema ya kwamba hii ni mchezo ya nursery school. Akaangusha ile fimbo yake ikakuwa nyoka kubwa ikameza zile. Mpendwa, kama kile ulicho nacho hakiwezi kumeza cha dunia, wachana na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana utapigana, utakufa umekonda, utakufa na pressure kwa sababu ya wachawi ambao wako zaidi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchawi una nguvu, uganga una nguvu, lakini kuna nguvu zilizo kubwa kuliko hizo, na kama hauna hizo Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapa na hujarogwa, niinulie tu mkono. Hujarogwa, uko sure hujarogwa? Hujawahi rogwa? Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa nini tuna survive mpaka leo? Tumeongelewa maneno mabaya na watu, tumelaaniwa na watu wengi, tumetukana na watu wengi, tukalaaniwa, tukatupiwa uchawi, mazigaume, takataka zikawekwa pale mjini kwetu, lakini bado tuna survive huko mjini. Kwa sababu gani? We carry a power that is mightier than those powers. Bwana Yesu asifiwe. Unless you have something that is greater than the other, you will continue in that situation. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kinatuhangaisha leo tunatetea Mungu wetu ni kwa sababu hatujajiachilia kiasi kwamba Mungu aliye ndani yetu akajidhihirisha, akadhihirike yeye mwenyewe kwa wanadamu. Biblia inasema ya kwamba wakati Eliya alitaka kuonyesha ishara moja, alitaka kuonyesha ya kwamba Mungu ndiye wa kweli, Mungu anayemwabudu. Biblia inasema ya kwamba akawaambia tukutane mahali fulani pale mlima Karmeli. Wakakutana pale. My brother, my sister, this kingdom katika kanisa, unajua kanisa si kanisa tu, kanisa ni ufalme ulio kinyume na ufalme mwingine. Kwa hivyo tunapopigana, tunapigana kama falme. Biblia inasema ya kwamba siku za mwisho taifa litainukia taifa, ufalme utainukia ufalme. Sisi ni ufalme wa Mungu ambao tunapigana na ufalme wa kishetani ama ufalme wa giza. Kwa hivyo kila wakati lazima ujue ya kwamba you are a kingdom messenger, ambassador of a certain kingdom. And when you are fighting, you must not rely on yourself. You must rely on the kingdom power and authority. Bwana Yesu asifiwe. Ishara mashuhuri ikafanyika. Siku za leo tunahangaika kutetea Mungu kwa sababu hatuna ishara mashuhuri.
Unahangaika kutafuta fedha ili kwamba ufanye kazi ya Mungu kwa sababu hauna ishara mashuhuri. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii Unye mwana wa Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unye mwana wa nani? Wanasema sema sana, hata yeye mwenyewe aliongea akasema anaweza enda anytime. Kwa sababu gani? Ameungua kansa. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you know that is an opportunity? Do you know that is an opportunity? Siku ya leo uende uambie Uhuru Kenyatta, pona kwa jina la Yesu, na aende afanye scan, aende afanyiwe vipimo, apatikane ana kansa. Imeisha, imeenda. Bwana asifiwe. Utahitaji nini dunia hii? Bwana Yesu asifiwe. Utahitaji nini dunia hii? Wangapi tuko na Mungu ndani yetu? You have God. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu unavyovihitaji viko katika mikono ya watu, lakini lazima uwafanyie kitu ambayo haiwezi ikafichika ili kwamba wakupee hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja aliniambia kufanya pesa kwa mfuko ya mwingine ikuwe yako ni kitu ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni uongo, lazima ufanye kitu ambayo inaashiria. Sasa hivi kuna mapasta wa uongo, wanauza vituko, wanauza vituko. Na hata kama ni uongo, lakini they can do something that can be seen. Hata kama wanatumia mashetani ni sawa, lakini wanafanya kitu ambayo iko dhahiri, ishara iliyo dhahiri inaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, we have God in our lives. Tuko na Mungu ndani yetu, lakini yule Mungu ako kimya kiasi kwamba unamwambia nipiganie, unamwambia nitetee, unamwambia nipe chakula, mtoto wangu apone, oh, vitu na hizo kazi zote amekupa wewe uzifanye. Kitu moja nashukuru Mungu, you don't need to have money to glorify God. No. Fedha na dhahabu hatuna kama sisi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ama tunazo? Saa hii tukisema tunataka 10,000 hapa, tunapata leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu baya kama kukosa fedha, ukose dhahabu na ukose jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mtu ukikosa fedha na dhahabu usikose jina basi. Maana Petro, hakuna mchungaji alikuwa msoto kama Petro. Yaani jamaa anafikia anaangalia huyu anataka pesa huyu, na mimi sina pesa. My brother, ukikosa pesa usikose jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa fedha, ukuwa na jina la Yesu, uko na fedha. Na zaidi ya fedha, kwa sababu ishara utakazozifanya zitakuletea hizo fedha. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kukuambia ni kwamba unachokosa ni ishara iliyo dhahiri. Unajipigania kwa sababu hauna ishara ya kukupigania. Unajitetea kwa sababu hauna ishara ambayo inaweza kujitetea ikajieleza. Bwana Yesu asifiwe. Wakawaamuru, na wakimwona yule aliyeponywa, 14, akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukristo wa siku ya leo, unakaa mahali kibarazani na watu, unaulizwa maswali mpaka unatoroka. Kwa sababu gani? Unajaribu, unajua kitu moja inaweza kuprove the gospel ni ishara. Ukitaka watu waamini haraka, usiwaeleze tu maneno. Ukiwaeleza maneno huoni hawashiki, waambie unajua mimi si wa story nyingi, kama kanyanga hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamke fire huyo mtu aanguke, hao wengine watakimbia wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wataamini ni kweli Mungu wako yuko hai. Wakati Elia amewakutanisha pale, aliwaambia ombeni huyo Mungu wenu kwanza. Wakaomba mpaka saa 6. Akawaambia mpigieni simu, simumwamshe, mtumanie watu wamwamshe. Akawadhihaki. Ilipofika wakati wake alisema God let fire come. Moto ukashuka. Elijah hakuhubiri even one sermon. Bwana Yesu asifiwe.
Eliya hakuhubiri hata sermon moja, hakuambia watu makofi juu, makofi juu, Yesu wapi, Yesu wapi? Hakuna. When you carry a sign, you don't have to do more many sarakati za hapa na pale. Unapobeba jina la Yesu lenye nguvu na uweza, unawaambianga watu Mungu yuko hai, wanakuambia show us because we want a sign. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kushinda ukiambia watu mimi ni mchungaji mkubwa, mimi ni apostle, mimi ni chochote. What people want is a sign. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kuambia watu hamnijui, hamjui naabudu Mungu. Show them a sign. Bwana Yesu asifiwe. Walienda kwa Yesu wakamwambia, mwalimu, tunajua ya kwamba wewe ni mwalimu, lakini hiyo haitutoshi. We want to see a sign from you. Bwana Yesu asifiwe sana. When you carry a notable sign, kitu ambacho hakiwezi kufichika, watu watakudharau, lakini hao wanaokudharau watakuheshimu hao hao, maana anayekudharau na ako chini yako kimatendo, utafanya kitu ataaibika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo mtu akisema ya kwamba nitakufilisisha, na saa hii nikisimama hapa niambie Brother Lazarus, nitahakikisha 1 2 3 hautaendelea. Kama mzee mwingine hapo juzi kitambo kidogo alisema, I swear, I swear, huyo jamaa nitamleta chini, na mpaka saa hii ako juu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka amezunguka akasema, haya, mwambieni sawa, ni tuko sawa. Haleluya. Mwambieni hata hiyo next nitakuwa na yeye. If you know, you know. If you don't get it, forget about it. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine watu ukiwa na ishara, watu watakupiga vita, na watakapochoka watageuka, watakuwa wafuasi wako na watakupigia makofi, kwa sababu watapigana na wewe, itashindikana. Unapopigwa ukiwa na Mungu, sio wewe unayepigwa. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu, nitabariki wanaokubariki na wanaokulaani nitawalaani. Hiyo ni automatic. Mwenye atakubariki automatically baraka, mwenye anakulaani automatically, because you have God. Bwana Yesu asifiwe. Ukibeba ishara, watu wakupiga, watu waseme hauna Mungu, saa hii mkisema sina Mungu na Mungu ajidhihirishe, I don't have to talk about it. Ninyi wenyewe ndio mtajua mtakuja ama hamtakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema wangapi wanaumwa na kichwa, inua mikono yako juu, pona kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama wewe ni adui yangu, umepona. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema ni wangapi hawana kazi na haunipendi, na niseme kwa jina la Yesu, kazi, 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 kesho kazi zishuke, utakuwa adui yangu, lakini at the back of your mind you know nilikusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Do I have to kujitetea? Mungu ananyeshea mvua wenye haki na wasio wenye haki. Kwa hivyo hawa adui zako, fanya kitu iwaue wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Usijipigie keke kelele, usijitetee. Watu wakisema hauna pesa, ati lazima uende ukipeana peana na wajue, na tena unaenda unapata wamekaa na mtu mwingine, unamdunga tenga ndio wajue, eh, unaonaje sio ni pesa? My brother, nunua Prado. Wataangalia waseme, ah, hata ni secondary, hata ni zile za Kichina hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Success is the best revenge. When people talk ill against you, when you succeed, you have killed them. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakisema hauna Mungu, simama in the public, dhihirisha Mungu wako. Unapofanya ishara isiyofichika, wataungana waseme, huyu pasta tutamnyamazisha vipi? Tutafanya nini hii kanisa iishe? Tutafanya nini? Wakifanya hivyo, waangalie waseme, sasa hatujui tufanye nini. Kwa sababu gani? Tukisema, unajua Yesu ilifika mahali au akamuuliza, hizi nguvu unazozitumia ni za Mungu? Ah, walimuuliza Yohana alikuwa wa Mungu ama alikuwa ni Illuminati? Wakaangaliana, walimuuliza unatumia nguvu gani wewe? Na yeye akawauliza, na nyinyi wacha niwaulize ndio niwajibu. Yohana alikuwa anatumia nguvu gani? Wakaangalia wakasema, tukisema alikuwa wa Mungu, na yeye akasema pia mimi. Tukisema alikuwa wa shetani, hata si Yohana mwenyewe, hao watu wa umati ndio wanatuzalika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tukimistake tu tuseme Yohana alikuwa wa shetani, umati utatuumiza, utatutandika. Sasa tufanye nini? They advise themselves to be quiet. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, ukibeba ishara zinazoonekana, watu watakutetea kuliko kujitetea. Watu watasema hiyo kanisa ni ya kama shetani. Utasikia mtu akisema hata nikufe nitakufa kwa hiyo kanisa. Kwa sababu gani? Ishara ulizozifanya zinafanya watu kukutetea kuliko wewe mwenyewe kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaotamani kukusimamisha, wanaotamani kukukomesha, watapambana, itashindikana. Maana the more wanapambana, the more they make you popular. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujui kwamba Mungu anaweza kutumia uadui kukufanya popular. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati umefanya kitu na watu wakakuinukia wakupiga vita, you become the talk of the day, you become the headline. Na unapofanyika headline, you are being made popular. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunaogopa vituko, tunaogopa vitu baya baya. My brother, leo kuna kisanga tunaweza fanya hapa, tuta trend the whole world. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hujui hata Mungu anaweza kuitumia kama setup, ikakuwa ni kama ni scandal, kumbe ndio inatufanya twende juu. Bwana Yesu asifiwe. Do you know popularity huwa inaanza na vita? Popularity huwa inakuja na vita. Unapigwa vita. Ukipigwa vita, watu watatokea wanasema mimi ni nani? Sifuna. Haya, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunapenda comfort, tunapenda wakati tumetulia, tunapenda wakati ni kuzuri. Wakati ni kuzuri ndio ni kubaya zaidi, lakini wakati unapigwa vita, huyu mchungaji ni wa shetani, huyu mchungaji hana mafuta, that is the best time to shine, kwa sababu unapomwambia Mungu wako ajidhihirishe kwa wakati kama huu, na Mungu ajidhihirishe kwa wakati kama huo, waliokuwa wanakusimanga watasema na ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Yesu aliwekwa msalabani. Kuna watu walikuwa bado hawajaamini, wanasema huyu ni mkora, wanasema huyu ni Illuminati, wanasema huyu ni mganga wa Tanzania. Wakaangalia, wakaangalia, siku ya mwisho wakati Yesu alitundikwa msalabani, alilia Eloi Eloi. Wakati yule jamaa alikata roho, giza ikatokea. Kuna jamaa alisimama hivi akasema, na ni kweli huyu jamaa alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna popularity, hakuna kitu kizuri ambacho kitatoka mahali pazuri. Mpendwa, hata kama ni kwa msalaba, jianike pale msalabani useme, as long as it is for the glory of God, I am ready to die, I am ready for everything, I am ready for shame, I am ready for everything, but God will be glorified. Bwana Yesu asifiwe. Unajitetea sana mama. Unajitetea sana. Aibika. Aibika. Kwenye hiyo hiyo aibu ndio watu watakuja kusema nani kama mama, si kale kama mama kalikuwa na watoto watano hapa kunyangarika hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa kitambo, sijui wazazi wetu walikuwa na mpango gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlikuwa mnafuatana hivi, vitoto vingi. Mnachekelewa, mnachekelewa, lakini leo ukienda kwa ile ngoma, wote ni mambo uzaa. Watu wanashuka na magari, wengine wanashuka na hiki, wengine wanashuka na hiki. Wapendwa, wakati wa kuchekwa huwa ni wakati wa kutayarishwa kwa ajili ya utukufu unaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mamako anaenda kukopa, anaambiwa ukiwazaa wote hivyo, wewe ulikuwa na mpango gani? Anarudi. Wote ulikuwa unapeleka wapi? Ulikuwa unaenda kuuza. Enda kuangalia hizo familia leo, wenye walikuwa wanaongea hivyo. Wanapigaga simu huku. Si unasikia mama fulani alikuwa ananiambia utafutie mtoto wake kazi. Kazi gani? Kazi ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Usipovumilia wakati wako wa kuaibika, hata wakati wako wa heshima utaukalisha sana, hautafika. Kubali hiyo aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko watu ambao tunapenda kuheshimika kuliko kuaibika. Hakuna hiki, hakuna usiku bila mchana, hakuna mchana pia bila usiku. Ukitaka kukuche, vumilia usiku. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliona wapi kumekucha na hakukuwa usiku? Haitawahi tokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wanasema kuna kitu inaitwa perfectness. Yaani you want it to be perfect. Unataka kuhubiri perfect, unataka kuimba perfect. Ukikosea unasikianga vibaya sana. Kwa nini sasa? Hubiri watu watoke. Hauna point, hauna chochote.
Siku moja watasema, "Hey, huyu jamaa ni yupi huyo? Ni nani huyo anahubiri?" Watataka kujua, watakuwa wanapanda juu ya miti, waone huyu Yesu, waone huyu Mungu, waone huyu jamaa anahubiri. Watu wanabarikiwa. Kwa sababu gani? Walikuona siku zako za mwanzo mwanzo, ulipokuwa unasimama unamaliza ibada kama ni mazishi. Watu wanahuzunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna heshima pasipo na aibu. Wakati mwingine hata ukifanya dhambi, watu wakuseme, tokea mbele yao uambie hiyo kitu mlikuwa mnasema, I am here to tell you, wapendwa, ni ukweli, na ninasimama mbele za Mungu kusema nisamehewe. Ukisamehewa ndugu yangu, ukitokea pale fire. Lakini dhambi za kufanya tunatubu kule ndani, tunajisamehe, tunasema watu wacha watu waongee. Do you know vitu zingine zinaongeangwa huwa ni ukweli, lakini tunasema wacha waongee na ni ukweli. Watu wananipiga vita. Kama ni ukweli baba, tubu na uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inawezekana ni ukweli, wewe ni mwanadamu, kubali wewe ni mwanadamu, ulifanya hiyo kitu. Na ukikubali na mbele za watu usulubishwe, hakuna heshima isiyo na msalaba. Na kama uko tayari kusulubishwa, my dear, Biblia inasema ya kwamba hata wacha niachane na hiyo Biblia. Wacha nikwambie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie mimi. Kama hauko tayari usimame hivi usulubishwe, heshima hautawahi pata. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna ukombozi pasipo na msalaba. Unataka kukomboa nyumba ya kwenu, wewe ndiye utakuwa kisirani, watakutukana, watakwambia una maana. Na ukitaka vizuri, hata yule mtoto anaonekananga hana maana kwao, ndiye usaidia. Sasa hii angalia hapo kwa mama yenu, yule mtu ana kama wewe unapendwa zaidi, wewe ndio unapendwa. Labda unapendwa saa hii, lakini kama ulikuwa unachukiwa kitambo, saa hii wewe ndio kusema. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu anaonekananga huyo, huyu hata hana maana. Kuna mwingine alikuwa ananiambia msichana, mamake alikuwa anamwambia hapa, hata afadhali ningezaa mkate nikunywe na chai breakfast. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii ni msichana na ndiye kusema hapo kwao, ndiye anasaidia. Hata mama kila kitu lazima amwambie. Wakati mwingine itatokea utazaliwa last born, ukiongea unaambiwa wewe kitoto kidogo hata una akili. Ukiongea unaambiwa wewe unaongea kama nani? Wakubwa wako hapa na wako hapa ni wakubwa na hawana chochote. Kwani miaka utaipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Watajaribu watafute attention ya wazazi, wataikosa. Utasikia kitu kidogo unapigiwa, unapigiwa, unaanza kuulizana, kwani fulani anapigia yangu ndiye nani? Wanajua, wacha wanauliza ndiye nani, wanajua ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukikubali kusulubishwa, mpendwa, ile heshima utapata hautaiona. Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali kunyamaza, kutulia, Mungu aliye ndani yako akutetee mwenyewe. Ukikubali tu kunyenyekea, kila kilicho ndani yako kichipuke. Kitakapochipuka hakitafichika. Moto hauwezi ukafichika. Mpendwa, moto hauwezi ukafunikwa. Ukiambiwa wewe ni wa shetani, waambie nashukuru. Ukiambiwa hauna nguvu za Mungu, wewe shukuru. Endelea kujitengeneza, endelea kujitengeneza. Wakati kitalipuka, watakizima, kitashindikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeota ndoto ukaambia watu, nimeona nikiwa na biashara kubwa, hii ngoma nitaijenga, nitajengea wazazi, nitafanya mambo makubwa, nitakuwa na gari yangu. Wakakwambia wewe una kichaa, au akili zako zimeondoka. Mpendwa, usikufe moyo. Ukianza biashara iharibike, usikufe moyo, wewe endelea kuvumilia. Watakwambia tulikwambiaje, si ndio hiyo imefilisika. Wacha nikwambie kitu moja, hakuna mtu hajawahi kufilisika, na kama hujawahi kufilisika hautawahi tajirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Enda ulize mzee wa nyota kule. Kule tunaendeanga nyota. Yangu nilitoa huko. Muulize alifunga mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Muulize alifunga mangapi? Yeye hata yeye mwenyewe huwa anashuhudia. Utafungua ya kwanza itakataa, utafungua ya pili itakataa. Nilikwambia kama hujawahi sikia kukufa moyo, haujawahi kusikia kuachana na hiyo kitu, kama huyo bibi yako hujawahi sikia kuachana naye, si yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama hiyo kanisa hujawahi tamani kuitoka, hiyo kanisa si ya ukweli. Kwa sababu kitu ya ukweli huwa inaficha mpaka unasikia ai, hapana. Natamani, nataka amani mimi. Huko unaenda kwa amani, amani umeacha hapo sasa hapo. Hapo ndo ipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nilikwambia mwili uliumbwa wa comfort, unapenda comfort ukiwa umetulia. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani comfort, usitamani hata hiyo makofi, wacha wapige wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, pasipo na Biblia inasema ya kwamba nitatengeneza mito ya maji jangwani. Ina maana kwamba lazima kuwe na jangwa, ili kwamba wakati Mungu atatenda, watu watasema ya kwamba sisi tumekuwa Kongowea miaka yote, tunajua kumekuwa ni matope, kumekuwa na hiki na kile, lakini leo tunaona highways zinapita. Lazima kuwe na jangwa kwako, ili Mungu alete maji, ili atakapotokea watu watajua ya kwamba sisi kutoka zamani tulijua huu mji kama jangwa, lakini Mungu ameleta mito. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na jangwa. Mungu hawezi kufanya kitu ambacho hakimtukuzi. Anasema ya kwamba furahi wewe uliye tasa. Kwa sababu gani? Uzao wako utakuwa ni mkubwa. Kwa hivyo lazima ahakikishe Abrahamu amekaa kama tasa, Sara amekaa kama tasa miaka huko mpaka menopause, lakini ili atakapofanya jambo itakuwa dhahiri, itakuwa a notable sign ya kwamba hata serikali haiwezi kuizima. Ni fire si fire? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwake. Ukishawaka ikuwe huo moto hauwezi kuzimika, lakini ukiwaka kama koroboi kanawaka lazima na upepo, hautaenda popote. Kaa mpaka utakapowasha moto ya stima yenye haiwezi kuzimika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine watu tunapitia mioto, tunateteswa na watu, tunatukana na watu, unazubaishwa, unaambiwa hauna chochote, hauendi popote, lakini kwa sababu bado tunajitayarisha, tunaendelea kujiweka sawa. My brother, my sister, wakati unapoanza kutokea, wanaanza kujiuliza, kwani jamaa anafanya kazi gani? Kwani ni hiyo hiyo rangi hiyo hiyo hiyo, ni hiyo hiyo. Kwa sababu watu wanadharau kazi, ati mimi nauza jugu. My brother, unaweza uza jugu ukaenda Marekani. Biblia inasema ya kwamba na kila afanyacho he prospers. Psalms 1 inasema ya kwamba anayemtumainia Mungu ni kama mtu uliopandwa kando ya mito. Biblia inasema ya kwamba unaozaa mazao wakati ama katika season yake. Mpendwa, si lazima ukazaa January, si lazima ukazaa February, si lazima unazaa mazao kwa wakati wako, kwa sababu your seasons are not determined by men, they are not determined by the economy of the world, they are determined by the living God. Watu wanasema ati January, January. Mimi nimejua kitu moja. Saa hii ile mambo nimefanya hii January imepita. Last year yote sijaifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Wakati the season imefika yako ya kufanya jambo, hakutaangaliwa kalenda ya ulimwengu ati ni January. Kile kitu utafanya kitawakomesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Beba ishara iliyo dhahiri ambayo haiwezi kufichika. Jamaa wamekamatwa, wamewekwa ndani, wakikuja kuangalia wakawanyonge, wakapata wametoka, na wakitaka kuwakiulizia wakasikia hata hawajaenda kujificha, wako pale tu wanahubiri. Wakaenda wakawashika tena, wakawaleta hapo, wakawauliza, tuliwaambia, tuliwaambia msihubiri. Wakawaambia watasikia. Hatuwezi kusikiza wanadamu kuliko Mungu. Sikiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. My brother, my sister, unajitetea kwa sababu kilicho ndani yako hakijachipuka, na kama hakijachipuka, palilia. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hauwezi kukubali kutukanwa, wachana na hii safari, kwa sababu watu ni walawama. Lazima watu wakulaumu, lazima watu waseme wewe una hiki, una kile, una kile. Kubali yote, kubali, hata usijibu, kubali. Biblia inasema ya kwamba waliwaangalia wakakosa cha kujibu. Wakati Mungu atajidhihirisha kwako, wakati Mungu ataanza kujitukuza kupitia kwako, utaangalia mpaka utawahurumia. Yesu aliwaangalia akasema, wasamee, hawajui walifanyalo. Kwa sababu gani? Kile wanakifanya wanafikiri wanakumaliza, kumbe ndio wanakumake more popular, ndio wanajaribu kukuinua, ndio zaidi wanakupandisha. Mpendwa, usijipiganie, acha Mungu aliye ndani yako ajionyeshe kwa ishara moja peke yake. Na ukitaka kujaribu Mungu, mwambie mara hii, I want a sign. Gideoni aliitwa na Mungu, malaika akamwambia hivi na hivi, you are a mighty man of valor. Akamwambia mimi siwezi kuamini, chenye nitafanya, show me a sign. Akaenda akakoroga kakitu, akaleta akamwaga kwa ile jiwe. Malaika, Biblia inasema ya kwamba kukatokea moto ukalamba ile sadaka.
Bila ishara, hata Mungu akikutuma usiende, mwambie akuonyeshe ishara. Musa akaitwa na Mungu, moto ni ule unachomeka, akaona bushi inachomeka, akasema huyu ni lazima kuwe ni Mungu. Lakini wapi? Alisema Mungu, I cannot go unless you show me a sign. My brother, my sister, today, do you have a sign from God that you are a man of God? Do you have any sign from God that you are a mighty man of valor? Do you have any sign that you are a great apostle? Do you have any sign that you are a prophet? Jaribu Mungu katika maombi, mwambie ninajua ya kwamba umeniita, lakini nataka unionyeshe ishara moja. Fanya 1 2 3. Ukifanya hiyo, I will know that I am a man of God. I will know that I am a pastor. I will know that I am a bishop. I will know that I am an evangelist. Do this sign and I will trust you. Bwana Yesu asifiwe. Musa alimwambia nipe ishara, akamwambia hiyo fimbo umeshika, weka chini. Akaweka chini. Alipoweka chini akajua enyewe huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, beba kitu ambayo inaweza ikajieleza yenyewe. Kwa sababu hii mambo ya kueleza watu, mpendwa, mimi hata sina majini, mimi si uchawi. Marafiki zangu walinitokea mahali tukiwa kule Ukunda juzi. Wakaniambia na siku hizi. Nikamwambia kwani umeenda wapi bwana? Nikamwambia huko. Huko huko. Huko kunaenda ndiko nimeenda. Wakaniambia hiyo yako ni kali. Naona umeshika mpaka Ukunda siku hizi. Mpendwa, kitu yoyote. Amen. The goal ni kuitwa majini. Kama hujaitwa majini, tutie bidii. Sawa? Kama hujaambiwa una majini, tafadhali acha comfort, tutie bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaitwa pastor wa mashetani, tafadhali utie bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kama pale kwa plot hawakuiti yule mama wa kisirani, tia bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kama nyumbani kwenu kumetulia tu, kuko vizuri, unapendwa sana, wewe ndiye tia bidii. Kwa sababu greatness attracts attention, attracts opposition. Kama you are not facing any opposition in your endeavors, you are not in the right track. Bwana Yesu asifiwe sana. If you are not facing any enmity, hata katika biashara yako, that is not the right biashara. Kwa sababu gani? Kitu kizuri siku zote lazima kipigwe vita. Kwa hivyo hiyo ni ishara ya kwanza. Ukioa bibi usikie hata ni kafupi, oh, hata hakana kichwa, hata mbona huyu, hizo vituko zote ndio utajua, oh, kumbe ndiye huyu. Ndiye huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kanisa usikie kwani hapo hiyo kanisa yenu inakuanga wapi? Kuna watu na madharau wanakuambianga ile ile mabati hapo ndio hiyo. Wacha iitwe mabati, wacha tuiite next to African Bar. Tuko next to African Bar. Ili tutakapochipuka utasikia ni kale kanisa kalikuwa hapo kwa mabati pale. Hiyo ndio itakuwa utukufu wa Mungu. Lakini tukiwa pale city center itakuwa hiyo unajua ilikuwa ni kanisa kubwa. Wapendwa, ukitoka kutoka kwa mizizi, that is when God glorifies himself. Wakati Elia anatengeneza sadaka pale, kitu ya kwanza aliwaambia mwangeni maji, mwangeni maji, maji ikamwagwa. Maji, na unajua vizuri maji na moto hazisikizani. Akawaambia lazima mwagie maji ndio muhakikishe hakuna kamoto imejificha mahali. Mpendwa, aibika mpaka uonekane umeisha, umekufa, hauna future. Uonekane hauna future, hauna ndoa, hauna pesa, hauna kazi, hauna chochote. Hiyo Mungu akianza kukutokea, he will do great signs and wonders. Bwana Yesu asifiwe sana. Signs and wonders shall follow them that believe. Isaiah akasema, I and the children that the Lord has given me, we are but for signs and for wonders. I have come to tell you as I conclude that you must be a sign and a wonder to your generation. You must rise, you must arise and shine because your light has come. Simama ujiambie ya kwamba katikati ya wamama kama Deborah, I will stand and I will make sure that my generation will see God. Jiambie kama mtoto, hata kama wewe ndiye last born, jiambie katika hii familia, hata sitawaambia chochote, but the person that I will become, they will know by themselves that I carry God. In the city like this, mahali kama Kongowea, hata usihubiri kwa fujo, simama tu na useme God will manifest himself. Maana si lazima nikajitetea. Watu wanatetea miungu yao, lakini huku kwetu Mungu ndiye huwa anatutetea na anajitetea. Mpendwa, usijitetee, simama ujidhihirisha Mungu na ukuu wa Mungu utapaa. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako.